Yo, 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 what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So, nataka tupige hii riba ya kina Oburu. Oburu ametokea hapo akadai that haezi fill viatu za baba. And for once hiyo ni kweli, haezi fill viatu za baba. Ile baba vile alikuwa anaweza kupull hiyo crowd, vile ametengeneza chama all those years, vile amekuwa aki make his political moves. Baba alikuwa ni ngori, baba alikuwa ni ngori. So Oburu hawezi fill hizo shoes. Hizo shoes before msee akuja azifill, ita take another like 10 20 years. Kukuwe na msee mwingine mwenye atakuwa anasema tutokee na wasee wanatokea vile baba alikuwa akisema wasee walikuwa wanatokea. So after kusema hiyo, amesema tu yeye aliachwa kama yeye ndio alichukua ushukani na anajaribu ku lead the party into the right direction. Either they will have to go as ODM 2027 ama waform a coalition na whatever party wataagree nayo, either UDA waagree nayo, since already wako in a coalition penye baba aliwaacha. Alikuwa anasema mimi baba alikuwa anatupeleka Canaan, lakini sasa tunaweza peleka Canaan through Singapore kwenye Ruto anataka kutupeleka. Na since baba alikuwa ametuachapa kwa broad based government, tunaweza tu maintain hapa tuform a coalition na tukuwe na agreement na iko sawa, ama tuform coalition na opposition tu agree on something na tuwe tuko sawa, tuende kwa uchaguzi hivyo, ama tuende kama ODM na candidate wetu. So kwa hizi agreements, yeye amesema whatever they choose, tuseme example, waseme okay, tuendelee na hii relationship yetu na UDA but ODM haitamezwa. Kasema ODM itabaki kama ODM. Sasa hapo ndipo naona kitu itakuwa tricky. So far nimeona Ruto akikam anataka kitu imezwa, ukikuja na chama yako tuimalize, tuform kitu ingine, ndio I think aweze kuwamaliza nguvu vizuri, ikuwe ndio kusema. So sijui kama atakubali ODM kwa hizo talks za coalition between ODM na UDA, sijui kama watakubali ODM ibaki kama ODM, but the numbers of ODM zinaweza ifanya ibaki kama ODM. Juu pia hapo hivyo Oburu ameinsist sana akadai numbers ndizo zinasema. If niende peke yangu bila numbers sitakuwa respected, hata hawatasikiza kile nasema. But if nikimove na ODM with the numbers nitapata whatever nataka na tutasikizana, na still nita make sure ODM imebaki kama ODM juu tuko na the numbers. So na akadai hapo on 1st February anaenda kupatana na our family members akina Winnie na Odinga Junior, wanapatana due to the differences that zimekuwa. Juu nakumbuka pia Winnie alikuwa ametokea akasema that baba, hakuna mtu anaweza kuwa kama baba, baba alikuwa tu ni mmoja, so acha kujifanya kama baba. So definitely alikuwa anarushia anko yake hapo. So huyo anko yake Oburu akadai aje on first tutameet as a family na tuta have some discussions na to agree on what next. Na ka insist hapo that once we agree on what step we are taking next, usitokee tena kwa public kutupinga on whatever we agreed. If tukiagree tuna move na UDA, usikuja tena kutupiga useme hapana, sisi tunataka hivi. If we agree on this as a family, tuta move hivyo. Na same thing na party, as members of ODM, once wata agree on something, if watakuja wa agree ni aje tuende na UDA, tuendelee na broad based government, hakuna mtu yote atakubalishwa kutoka nje ya party amake hizo comments za kusema pana, sisi hatu agree na whatever ODM wameamua, sisi tuko na hiyo opinion. Pia aka confirm that ODM is a democratic party, kila mtu anakubalishwa ku have his own opinion, but as a party wataketi chini na agree on something. So if tukiagree kama hawa si wote wakiketi chini wa agree and the majority wa support kuenda na UDA, you definitely tuseme kama Junet already ako UDA, akina Opiyo, akina hawa si wote wenye walichukuliwa kama ma CS wako UDA, that means definitely wengi watataka kwenda kama na broad based government. Sasa hawa wachache wenye watakuwa against hii arrangement watafanyiwa nini? Hawa wachache watanyimwa tickets ama hawa wachache watapelekwa wapi? If hamta agree na kenye tunataka, still mko na opinion yenyu na still mnataka tuwasikize despite you guys having a different opinion. Tutawafanyia nini ndio mtu join? Na pia tu Hatuwezi control kuongea. Leo utaenda church place fulani, kama nimecheki Orengo, Sifuna na Babu wako church Ungwaro. So vile wako church Kawangware, hatuwezi wa prevent kuongea kitu yote yenye mnataka kuongea. But tusha make a decision as a party. But still utapata definitely akina Sifuna watasimama tena waanze kudungana huko kama ODM the same. So watafanyiwa nini? Maybe watanyimwa ticket za ODM 2027, waambiwe wakubalishiani na chama ama alafu najua coalition ikiformiwa, if to form coalition, alafu tuseme tunataka senator wa Nairobi, UDA tuko na candidate wetu wa senator na ODM kuna candidate wenyewe wa senator. Ni sawa, mmebaki kama ODM na sisi tumebaki kama UDA, but tuko na coalition moja sasa. So kwa hii coalition yetu kila mtu ako na candidate. Candidate wenyu wanapiga mouth sana akipiga hii coalition yetu. So ndio tumdiscipline na ache mdomo, mtoe kwa usimpe ticket. Tupe candidate wetu ticket, alafu asapotiwe na kila mtu. Unacheki hapo itakuwa ni tricky. Juu itakuwa ni easier sana. We unaongea sana sasa. We enda mtaa tukupe ticket. Kama coalition tumeamua tunapea candidate wa UDA. Unaona hapo utakuwa umekupiga kitu. So tuseme kama Babu, in case Babu apinge hii coalition akose kuagree, wamwambia tutakupea tiketi ya kuwa governor wa Nairobi 2027. Tunapea candidate wa UDA, tuseme ni Sakaja atakurudi tena. Cheki baba itabidi Babu itabidi amejua ni aje. So unacheki hapo itakuwa ni trick. Saa zingine mnaweza pata hawa say possibly the small group yenye hawaja agree na hawa waende broad base, unaweza pata pia wamenyamaza. Na kama public maybe tunaweza wa judge tuseme ni mbona mnanyamaza na mnaona chama ile direction inaenda si yenye si tunataka. Nimenyamaza juu najua nikibonga sitapata ticket. Maybe hata tutakuwa threatened. Na tuambiwe sawa, mkitaka kubonga hiyo story in public endeni muongee, lakini mjue mse yote anaenda against chama kuna ticket. So acha kitu hiyo ni threat tushapewa, tutakuwa kazi. So since nataka kurudi, since bado nataka kuoffer my services to the public, god damn it Githogo, since bado nataka kuoffer my service to the public, nitabaki nimenyamaza. Wabonge, coalition itengenezwe, ni pretend fiti, nipate ticket, nichaguliwe, alafu sasa ndio maybe naweza kama kubonga. I think that's the only thing. Hawa say if coalition itaformiwa, hawa say wanaweza nyamaza. Juu kuna wale wenye tuseme since Winnie sidhani atakuwa anasimama anything, Winnie anaweza bonga. But unachekia kina Babu na kina Sifuna, maybe mtu atakurudi kama governor ama atakurudi kama senator. Itabidi nimenyamaza ndio nipate hiyo nini ya chama. Until after election ndio nitabonga. Na hiyo time itakuwa ni too late. Juu tena sasa utakuwa unaulizwa mbona unaongea saa hizi, si ungeongea before uchaguzi, mbona saa hii? Lakini unacheki sasa sisi hatuwezi wa understand that nyinyi hamngebonga juu ukiongea utanyimwa ticket, na ukikuja kama independent unaweza kosa kupata votes. Lakini hiyo time after election tutakwambia ni aje, si mungeongea mtuambie mmenyimwa, tuwapee kura tu kama independent ama kama sio mjoin DCP ama something. But unaona iwezi work the same. Juu ukiwa kwa e coalition maybe itaformiwa between ODM na UDA, itakuwa iko strong sana that ukisimama tu candidate wao unaenda. Unaona? So hapo niko sure italeta some differences hapo. So Oburu akadai wataita nayo mkutano on first as a family wa agree on which the direction to take. Akasema pia the youth wanakubalishwa kusema, wako na opinions zao, wataketi chini and try to explain to them why wanachoose hivi. But yeye to him anasema anataka kwenda kupeleka watu Canaan. Sahi Canaan ni Singapore, Singapore ni kuungana na UDA. Na hapo hapo itakuwa tricky. Hapo hapo itakuwa tricky jo. Juu pia Ruto hapo lazima acheze kadi zake vizuri. Sijui Kindiki ataenda wapi. Hiyo ndio worry hata nakuanga nayo na Kindiki tu. Ataenda wapi? Juu pia unajua juzi akiwa ni Mwea alikuwa anasema huyu mtu wa fire si fire, ni mtu wenyu, ananipeleka vizuri. Jua Ruto anytime unaweza sikia amedrop huyo jamaa. Hata hii mlima iko na nini? Ah, wewe ishia wewe.
Kwambia vile nani akadropiwa atakuja hapa nje atatuambia masiri. Kindiki. Ye, na machungu. Na vile Gachagua anakuwa na machungu, Kindiki akadropiwa, anatutobolea mbaya. Atakuja tuambie do za SHA zilikuwa zinaenda wapi? Do za shule zilikuwa zinaenda wapi? Huyo jamaa. Nani ako na macontract? Nani anajenga mahoteli? Huyo jamaa atakuja atatuimbia. Tutakuwa tu tunamchezea drums tu. Yeye ni kuimba tu. Endelea, endelea. Yeye ndio atakuwa anatafuta na ma interview mbaya sana. Do you think akadrop hiyo before election anaweza stay in Ruto mbaya sana? So hiyo itakuwa ni tricky sana. Hapa itakuwa ni mbaya. So acha tacheki vile kutaenda. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you. Peace.
To gima anyalo wachonu ni an ok an paste, iluongo ni paste copy mar Raila. Raila en owadwa, to kuwuochene to nyicha duong'ie modwa hingo ji mang'eny kata an bende ohinga ahinga. To kata kamano, nyocha wacho ni ok anyal yie ni mondo kuot otuom chonga ka yawo miya. Un kaka ogandana.